Ebana, nyimbo ya Harmonize ambayo imeshika namba 1 on trending this time around imeweza kuipika ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Lava Lava ambayo imeshika namba 2 on trending this time around. Mpaka nazama mitamboni, ngoma hii imetazamwa na takriban watazamaji 881,000 ikiwa imemaliza siku mbili katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 35,000, imepata na dislike 2,200 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina subscribers milioni 2.2, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Na nimekuambia kabisa hapo mapema kwamba ngoma hii imeweza kuipika ngoma ya Diamond Platnumz aka Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mboga ya Tandale, lakini wengi wakipenda kumuita toto la Kimanyema na majina mengi kibao, Nasibu Abduli kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengi tunamfahamu kwa jina la kutafutia ugali kama Diamond Platnumz MD au Managing Director wa Wasafi FM, Wasafi TV pamoja na Zoom Extra. Ngoma hiyo ambayo inafahamika kama Bado Sana imepanda masaa 23 katika mtandao wa YouTube, lakini imetazamwa na watazamaji 427,000 na imekaa namba 2 on trending, licha ya kwamba hii ni video na ile Harmonize ni audio. Kwa hiyo ngoma hii imepata likes 19,000, imepata dislike 1,000, lakini imepandisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima Lava Lava ambayo ina subscribers 793,000, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Sasa kitu kikubwa ambacho inabidi nikusogeze nacho ni kwamba watu wengi wameonekana kuikubali ngoma ya Harmonize ambayo this time around inashikilia, yani imekaa namba 1 on trending. Na ngoma hii moja kati ya vitu ambavyo vimefanya ngoma hii iweze kupendwa zaidi ni moja kati ya mstari ambao umekaa very inspirational, yani moja kati ya mstari ambao unaonekana kuwapendeza watu wengi ni ule mstari ambao unasema hivi: kama baba na mama ndio nguzo ya dunia, wapende wote, sio wa kike anacheka na wa kiume analia bila msaada wowote. Hicho kitu kimeweza kuwa inspire watu wengi, kimeweza kuwagusa watu wengi kutokana kwamba kuna baadhi ya wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania ambao ukiwaangalia wana maisha safi all that, lakini wana umaarufu mkubwa, wana pesa mingi, lakini ukiangalia the way ambavyo wazazi wao wanaishi inakuwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo Harmonize ameweza kutumia platform hiyo kuweza kuachana na watu wengi katika mitandao ya kijamii. Wameweza kwenda mbali na kusema kwamba Harmonize ameweza kuwagusa WCB Wasafi for Life chini ya mtu mzima Diamond Platnumz King Seze Chibudi Chibudenga, kutokana kwamba tunafahamu kabisa kwamba baba yake Diamond Platnumz, namzungumzia baba yake mzazi na si mwingine ni Mzee Abdul. Life ambayo amekuwa akiishi Mzee Abdul sio life la kistar wala nini, yani anaonekana kama vile sio baba yake mzazi na Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya matop player artist, yani wasanii ambao wanafanya vizuri Afrika. Huwezi ukaacha kumtaja Diamond Platnumz kutokana kwamba ameshajitengenezea fan base kubwa, na kwenye YouTube ndo msanii ambaye anafanya vizuri Afrika kutokana kwamba ana subscribers wengi, lakini licha kwamba kuwa na subscribers bado amekuwa akipata support tofauti tofauti kutoka katika social media na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo Diamond Platnumz brand ya baba yake ameshindwa kuiweka katika level ambazo yeye yuko nazo, na amekuwa akimjali sana mama yake mzazi, wengi wakimfahamu kama Mama Dangote. Lakini hivyo hivyo Uncle Shamte amekuwa akipewa platform nzuri yeye ya kuweza kufanya mambo yake vizuri, lakini amekuwa akipewa clown kubwa kama vile ndo babake mzazi na Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibude. Ndo maana watu wengi wameamua kuwa aggressive katika swala hili. Sasa kikubwa ni zile comment ambazo zimeweza kuruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize, nazungumzia YouTube channel ya Harmonize baada ya yeye kuwa ameweka ngoma hiyo. Nataka nikusogeze na baadhi ya comment usikilize watu wanasemaje. Marcelo Maro akasema da, mimi nilikuwa simkubali huyu jamaa, lakini baada ya kusikiliza hii ngoma is so pain na alivyomuomba msamaha Mondi. Alafu Tanza Live TV kasema hii ladha ya mziki wa Jeshi nilimiss sana, this is the hit song, big up Jeshi. Lakini huyu mwingine kasema Konde to the world, this song should be one of the top trending for one year, gonga like kama umefeel hii ngoma. Lakini Mashauri Mayombi akasema woyo, kama mmemwona number 1 on trending na mwaka mpya 2020 Twende pamoja. Afa akawa wamesema jeshi. E bana, inabidi ufahamu kabisa kwamba Harmonize amekuwa akitumia akili kubwa this time around kuweza kupushi muziki wake, lakini hivyo hivyo amekuwa akifikiria sana katika uandishi wa ngoma, amekuwa akifikiria sana katika upande wa promotion, amekuwa akifikiria sana katika pande tofauti tofauti, na ndio maana kila siku tumekuwa tukimwona Harmonize akiwa kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana na vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya katika gemu la muziki wa Bongo Flava. Na ikumbuke kabisa kwamba Harmonize alishikwa mkono na Diamond Platnumz, King Suze, Chibudi Chibudenga, akamshika mkono akamsaini chini ya record label yake ya WCB Wasafi toka mwaka 2015, na alivyomweka kwenye record label yake wameweza kufanya vitu vingi. Harmonize amefanikiwa kuachia ngoma nyingi tofauti tofauti akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi, lakini licha ya Harmonize kuwa ameachia ngoma nyingi akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi, mwaka 2019 Harmonize aliona ni vizuri kuweza kujiondoa katika record label hiyo na kwenda kuanzisha record label yake ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide, na yeye kufanikiwa kuwasaini wasanii tofauti tofauti akiwemo Ibra, Country Boy, Country Wizzy, wengi wakipenda kumuita Gaddafi, lakini akiwemo mtu mzima Kill pamoja na Chidi, wasanii ambao walikuwa wasanii wa zamani wa Kings Music ya mtu mzima Alikiba, Ali K for real. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize this time around huenda record label yake ikaja kuwa kati ya record label kubwa Afrika au duniani, kutokana kwamba Harmonize amekuwa akitumia akili kubwa kutokana kwamba this time around yuko nchini Ghana na yuko katika ambishe zake za kimuziki, na tunafahamu yupo anaandaa ngoma na wasanii kama Sarkodie na wasanii tofauti tofauti kutokea nchini Ghana, na lakini ameonekana kibang bang na star na mastaa wakubwa kina Joeboy, akina Wizkid huko nchini Ghana mwishoni mwa mwaka 2020. Na kikubwa kabisa ambacho inabidi tukifahamu, mwaka 2020 umekuwa ni mwaka mzuri kwa mtu mzima Harmonize. Harmonize ameweza kubahatika kumpata mtoto wake wa kwanza ambaye anafahamika kama Zuleka Konde Girl, na ameweza kumtambulisha katika mitandao ya kijamii na kila mtu this time around anamfahamu mtoto wa Harmonize, kutokana kwamba pale mapema aliweza kusema maneno mengi kwamba Harmonize hana uwezo wa kufanya hivi na hivi, hana uwezo wa kuitwa baba, lakini this time around ameweza kudhihirisha kwamba ana uwezo huo. Na kikubwa ambacho inabidi nikuambie kabisa kwenye life la Harmonize, inabidi ufahamiane na vitu tofauti tofauti kwamba ni moja kati ya watu ambao wako very very grateful, yani ni moja kati ya watu ambao wanatoa shukrani kwa wale watu ambao wamewasaidia. Kwa mfano, mwishoni mwa mwaka 2020 ameweza kutoa post ambayo imeweza kuwafurahisha watu wengi, ni pale ambapo alimpost Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga na mpaka nazama mitamboni. Post hiyo imepata likes 202,318 na imepata comment 28,000, kitu ambacho si cha kawaida. Na kwenye comment hizo mtu mzima Wema Isaac Sepetu ameweka comment yake, lakini na mzazi Willy Mtuva all the way from Kenya ameweka comment yake, nitani kusogeze nazo. Lakini kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho, Harmonize amepost hivi: "Speaking this from the bottom of my heart, I love you bro, it's a new year 2020." Akasema kwamba nikiongea kutoka katika uvungu wa moyo wangu na kupenda sana kaka wangu, na ni mwaka mpya 2021. Thank you for changing my life. Peke uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana. Leo hii Afrika nzima, especially East Africa, wanajivunia uwepo wangu. This love forever my brother. Everything I have done is just to make you proud. Don't get me wrong. Kaa chini peke yako bila mtu yeyote pembeni. Soma utajua ninachomaanisha. The legend won't stay cool. Akawa ametag Konde Boy and all Konde Gang team, we love you. Happy New Year. Akawa ameweka emoji ya love akasema Chibu Dangote, akamtag Diamond Platnumz akasema big brother, akaweka emoji za love. Lakini Wema Isaac Sepetu ambayo ni ex girlfriend wa Diamond Platnumz kaja akasema haui, akaweka emoji ya love. Lakini mzazi Willy Mtuva akasema one love, akaweka emoji ya kushukuru akasema much respect. Hicho ndio kitu ambacho amekifanya Harmonize, kimeweza kuwafurahisha wengi. Sasa nategemea na maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, kushare na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao Meza kuumiza kinoma noma. Ukishabonyeza maandishi hapo chini ni mekundu, au utaona yakibadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media na zile infotainment zote kali, nikimaanisha information zote za burudani ambazo tumekuwa tukizi unlock kupitia katika platform ya Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuwa unaweza kuuza access, na kawaida yetu ukishaweka comment muda huo tunailike na sisi tunaireply, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. So kutokea maoni yako tumekuwa tukiyazingatia sana, tumekuwa tukisikiza ushauri wenu, tumekuwa tukitazama maoni yenu tofauti tofauti.